Kamishna msaidizi mwandamizi na mkuu wa hifadhi ya taifa ya Ruaha Godwell Meng'ataki. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa ambazo tunazipata kuhusu jamii ya wafugaji ambao wana mifugo mingi kujaribu kuelekeza mifugo ndani ya hifadhi hasa katika bonde la Usangu maeneo ya Ihefu. Tumekuwa tunafanya doria zetu za kawaida za kila siku kutumia njia mbalimbali hasa njia ya anga, na tumebaini mifugo ambayo inajaribu kuingia hifadhini na mingine inaingia hifadhini katika kipindi hiki ambacho tunaona kuna kiangazi kikubwa. Katika mazungumzo pia na baadhi ya wananchi katika maeneo haya hasa wafugaji, tunasikia kwamba kuna baadhi ya wafugaji wanadanganywa kwamba serikali imeruhusu sasa mifugo kurejea katika bonde la Usangu, na ndio maana tunaona kuna kusanyiko kubwa la mifugo kwenda katika maeneo haya ambayo yamehifadhiwa. Nikumbushe tu na kusema kwamba hifadhi ipo, hifadhi ya taifa Ruaha, na eneo ambalo limehifadhiwa linaendelea kuhifadhiwa kwa taratibu za hifadhi za taifa, na uingizaji wa mifugo na shughuli zingine za kibinadamu haziruhusiwi. Kwa hiyo mifugo yote ambayo inaletwa katika maeneo haya kwenye vijiji kando kando mwa hifadhi kwa lengo la kuingiza hifadhini itaendelea kuchukuliwa hatua, kwa maana tutaikamata. Askari wetu vikosi vya doria wanaendelea kazi ya kufanya doria na watakamata mifugo hii na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria na hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo ni waase sana wafugaji na wananchi kwa ujumla kwamba hifadhi hairuhusiwi, hakuna ruhusa iliyotolewa na haitatokea ruhusa kutolewa au vibali vya aina yote kutolewa kwa ajili ya kuingiza mifugo hifadhini.
Naitwa Bariki Julius, katibu wa chama cha wafugaji wilaya Mbarali. Nataka tu niongee na wafugaji wenzangu hasa wa wilaya Mbarali. Kwanza wajue umuhimu wa hifadhi ya Ruaha hasa bonde la Ihefu, kwamba serikali ina nia ya dhati kabisa kuanzisha haya maeneo au kuyahifadhi haya maeneo, ni kwa faida ya taifa nzima. Ukifikiria hasa upatikanaji wa umeme kwenye bwawa la Nyerere, Mtera, nategemea sana namna bonde la Ihefu linavyohifadhiwa. Sisi kama chama cha wafugaji haturidhiki au hatuungi mkono uingizaji wa mifugo kwenye maeneo yaliyohifadhiwa na serikali. Tumekuwa tukisikia kwamba wafugaji wanahamasishana, lakini pia viongozi mbalimbali wanatumia mwanya wa dirisha la wafugaji kuhamasisha kama ni sehemu ya kampeni zao. Sasa niwaombe wafugaji wenzangu wa wilaya Mbarali, msitumike vibaya. Niwaombe kabisa, sheria hairuhusu wafugaji kupeleka ng'ombe hifadhini. Usidanganyike kwamba oh, serikali imeruhusu. Serikali haijaruhusu, na matokeo yake unadanganywa, unaingia hifadhini, na matokeo yake wewe ndio utakayeumia.
Kwa majina naitwa Njile Runeula Madimiro. Kwanza mimi niweze tu kuzungumza kwamba huo upotoshaji ingawaje sijadhibitisha tunausikia, lakini si kweli na ni propaganda tu za watu na labda watu kwenye nia zao za kutaka kujichukulia umaarufu, lakini si kweli. Sisi wafugaji tuheshimu hifadhi na tufate sheria za nchi na utaratibu, na tuache kupotoshwa na watu wasiotutakia mema sisi wafugaji, na kutuchafua na kututangazia jina baya kwamba sisi eti tunatangaza kwamba tumeruhusiwa kwenda Ihefu. Si kweli.